Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Niweze kushukuru serikali zetu tatu kwa kuweza kutusapoti mpaka hatua tuliofikia. Niwashukuru marais wetu watatu, lakini hususani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa kama mwanamke lakini ameungana na wenzake kutoa sapoti kwenye hii bid. Sisi tunarudi nyumbani, tunahakikisha kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba yote yale matarajio ya wenzetu yanatimizwa, lakini na matarajio yetu pia yanatimizwa.
Heshima kubwa sana kwa nchi yetu na wenzetu wa Kenya na wenzetu wa Uganda kupewa nafasi hii kuwa wageni wa mashindano haya. Ni jambo kubwa sana na ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tumefurahi, nianze kwa hapo. Lakini ningependa nifanye vitu viwili, niwashukuru viongozi wa CAF kwa kutupa nafasi hii. Na nataka niseme tu kwamba hawatasikitika, watafurahi kwa sababu tuna hakika tutajitayarisha vizuri na tutaheshimisha CAF. Lakini ni muhimu sana sana, na nirudie tena kuwashukuru viongozi wetu wa nchi. Unapokwenda kwenye jambo kama hili unataka support ya viongozi wako wa nchi. Viongozi wetu kama mnavyofahamu, na tumewaambia wenzetu hapo, nadhani labda ndio sababu wametupa kama viongozi wetu Mama Samia, Rais Ruto, Rais Museveni walikuwa nyuma yetu. Na walifurahi sana pale ambapo tumewaambia, tumeonyesha picha zao, tumeonyesha tulivyo, na niseme wazi wamefurahia pia mpira, sio mpira peke yake, wamefurahia nje, jinsi ambavyo watakwenda kwenye mbuga za wanyama, watakavyoenjoy jioni na kadhalika. Maana tumewaambia sisi ni watu wakarimu. Kwa mimi nadhani leo ni siku nzuri sana kwa mpira wa nchi yetu, lakini kwa uchumi wa nchi wetu, na tumeitangaza nchi yetu vizuri sana. Sasa labda ombi langu ni kwamba tufanye kile linalowezekana ili tujitayarishe sasa, ili yale ambayo tumeyasema kweli tuweze tukayatoa.
Leo ni siku ya furaha kwa wananchi wote wa nchi tatu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, kwa sababu kamati ya utendaji ya CAF imechagua nchi hizi tatu za Afrika Mashariki kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Mashindano haya ndio mashindano makubwa zaidi ya soka barani Afrika, mashindano ambayo yanajumuisha timu za taifa. Huku nyuma ilikuwa inaitwa Kombe la Mataifa Huru ya Afrika, lakini baadaye ikabadilishwa jina kuwa AFCON. Kwa hiyo Tanzania, Kenya na Uganda tumeshinda. Tumeshinda kwa kishindo, tumeshinda kwa sababu serikali zetu tatu zikiongozwa na marais wote watatu wameonyesha commitment ya hali ya juu kabisa katika kuandaa bidi hii ya pamoja. Lakini pia mawaziri watatu, waziri wa michezo wa Tanzania, waziri wa michezo Kenya, waziri wa michezo Uganda, wote tumekuwa hapa kupambania ushindi huu. Lakini marais wa vyama vya soka vya Kenya, Uganda na Tanzania pamoja na makamu wao wote tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba tunapambania. Lakini hata wenyeji wetu, balozi wa Tanzania nchini Misri, Mheshimiwa Daktari Emmanuel Nchimbi, tulikuwa naye sambamba hapa. Wizara zetu tatu kwenye nchi zote tatu, watendaji wote tulikuwa hapa. Kwa hiyo tulijipanga timamu kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba tunashinda. Baada ya ushindi huu sasa tunakwenda kuingia kazini. Tuambie Watanzania wote, Waganda wote, Wakenya wote, sasa ni wakati wetu. Tujipange, tufanye maandalizi ya ukweli, maandalizi thabiti ili kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inakuwa ya mafanikio zaidi kuliko AFCON yoyote ile. Faida kwa nchi hizi ni kubwa sana. Kila nchi itakuwa kwanza na mechi tatu za nyumbani. Kila timu ya taifa, Taifa Stars itacheza mechi tatu za nyumbani, Harambee Stars itacheza mechi tatu za nyumbani, Uganda The Cranes itacheza mechi tatu za nyumbani.